Tusomee hiyo, tumalize hiyo Waefeso 2:8.
Read for us Ephesians 2:8.
Kiwa neema iko iokoayo, kwa nini ukae katika giza na nguvu za mabaya?
If the grace is there saving, why should you live in darkness?
Kijana, mama, msichana, watawala na nguvu za giza, za mabaya, za zinaa, za uongo.
Young man and mama, you are ruled by the force of darkness, of evil, adultery, lies, because you haven't brought to Jesus.
Maana hujaleta kwa Bwana Yesu, hujataka, umejitoa kwa shetani.
You haven't wanted. You've given yourself to the devil.
Kijana, umejitoa kwa shetani.
Young man, you've given yourself to the devil.
Mama, umejitoa kwa shetani.
You've given yourself to the devil.
Na Yesu alikuja atukomboe na maasi yote, wale wenye juhudi, wale wenye njaa.
And Jesus came to redeem us from all iniquity. Those who are zealous, those who are hungry.
Hatuwezi wenyewe, hatuwezi kujiokoa wenyewe, atuokoaye ni Bwana Yesu.
We can't on our own. We can't save ourselves. Whoever saves is the Lord Jesus.
Lakini anasema atakaye ni nani?
But he says, whosoever wills, let him.
Bwana Yesu akasema atakaye na aje.
The Lord just says, whosoever wills, let him come.
Nani ajaye aseme Yesu Bwana wangu nitakase na nguvu hii ya uongo, takase na nguvu hii ya uchungu nyumbani mwangu.
Who is he coming? Say, Jesus, cleanse me from this force. Cleanse me from this force of bitterness in my home.
Nikikaa nje nina amani na watu, nikiingia nyumbani ni vita na mke wangu.
When I stay outside, I have peace. When I come home, battles with my wife.
Wewe unipaye amani na watu, nipe amani.
You who gives me peace with people, give me peace at home too.
Yesu atakutakasa, maana umetaka.
Jesus will cleanse you because you're wanting now.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana unakuhesabu makosa sasa, utakosa kosa, makosa, makosa.
Because you count your mistakes now. Your mistakes.
Kwanza si wahubiri ni rahisi kukosoa wake zao manyumbani.
First of all, preachers, very easy to rectify their wives at home.
Kule nje mnakarangiwa vinono.
Outside there, you are fried for very far things.
Pasta karibu, pasta karibu.
Okay, Pastor, welcome.
Hata unaosha mikono.
In fact, you wash your hands.
Ukija nyumbani utaanza kukosoa, mbona unioshi mikono?
When you come home, you rectify your wife. Why don't you wash me my hands?
Kule nje kule hawa,
Outside there,
haleluya, wanapewa heshima kubwa.
hallelujah, they are given very great honor.
Ni rahisi kumwona mke si kitu,
Very easy to devalue the wife
msipojihadhari.
if you are not cautious.
Kuna wamama hata wakisema Bwana sio amepiga magoti tayari,
Some women, when they say praise God, they kneel down.
alafu asema yule mama yake fulani hata hajui upendo.
Then you say that mother doesn't know how to love people.
Ukija hapo umekasirika, wamwambia wewe hujui kitu.
When you come there, you are annoyed. You tell her you know nothing.
Tumeoana mpaka leo tuna miaka 30, leo sijui kitu.
We are 30 years in marriage, so I don't know anything.
Sijui kitu kivipi?
I don't know anything how?
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka kupigia magoti, simfundishe basi.
You want her to kneel down. Teach her then.
Msipojichunga utahubiria watu waokoke na wewe mwenyewe unaenda kupotea.
If you are not cautious, you will preach people to be saved, then you perish yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana mnaheshimiwa ni watu wa heshima.
Because you are honored, you are honorable people.
Mnawaombea wakipona, wasiwaheshimu kwa nini?
You pray for them, they are healed. Why should they honor you?
Na ninyi ni waheshimiwa watu wanao.
And you are honorable people.
Ndio maana tunawawazia nyumba hapa.
That's why we think to construct for you.
Na itajengwa tu.
And it shall be constructed.
Hiyo nyumba hiyo itajengeka.
That house shall be constructed.
Mungu mwenyewe anajua.
God himself knows.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni maono yake mwenda zake.
These are the visions of the late,
Maana wahubiri hawana pa kulala, ni waheshimiwa.
because preachers have no place to be accommodated. Honorable people, honorable people.
Waheshimiwa wanalala humu humu mkutano huko, sehemu zao wanapisha wageni.
They're just sleeping in poor places here. There are places they give to visitors.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini watakuja lala mahali pazuri.
But they'll come and sleep in a very good place.
Ela mjihadhari kule mnakoenda,
But be cautious wherever you're going,
maana heshima mnayopewa ni kubwa.
because the honor you're given is so great.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kubwa sana.
It's so great.
Usipojihadhari utaona unaishi na mkeo kisheria tu, kisheria.
If you're not cautious, you'll be living with your wife in the law till your wife is surprised, my husband here.
Hata mama ashangae na mzee wangu huyu. Tangu ujana mpaka leo tuna wazukulu, hata tuna vitukuu.
From the time now we have the grandchildren, but today he says, I can't serve him well.
Ila leo sasa siwezi kumwandalia vizuri kivipi. Nimepigiwa na mmoja leo anasema mzee wangu ananikataa kutoka pande hizi ni nini?
One has called me today saying my husband rejected me from this side.
Anasema sijui kumkarangia chapo chapo.
He says, I can't fry chapati for him.
Na mna watoto wangapi? Ah, tuna watoto hata wavulana wameoa.
And how many children do you have? We have boys married.
Hata tuna vitukuu. Ila leo anasema sijui kumpikia vizuri.
We have the grandchildren. But he says, I can't serve him well.
Tangu msichana mpaka leo
From the time you are girl to this time,
Kuna kosa lingine au ni hilo? Ni hilo.
is there any other mistake? The same.
Tangu nimemsapu hata mmefungwa vazi la harusi.
From the time you are lovers and very well,
Au kama mlioana huko nje, si mlioana?
you married each other very young.
Anajua kupika mpaka leo anaitwa hawekazo ndio hajui.
Today you say she doesn't know how to cook.
Muongo una uzuri hapa ndani wa nje.
You are lying. You have the beauty in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa ndani hapa umejaa yale utendewayo kule nje.
In you, you are full of whatever is done unto you outside there.
Mzee Lucas, useme kweli, si kwamba ndiye huyu, sije mkasema ni yeye. Amen.
Not him.
Semeni kweli, hapa ndani hapa una warembo wako hapa ndani.
Just say the truth in you. You have beautiful ladies in you.
Na Biblia inasema katika Mithali, usiutamani uzuri wake wala asikunase na macho yake.
And the Bible says in Proverbs, don't desire her beauty and never to capture you are trapped.
Ulinaswa. Ungesema mimi nimenaswa.
You would have said, I'm trapped.
Ndio huyu hawe kazo hayumo hapa ndani.
That's why Kadzo is not in me. Pray for me, the beauty to go away from me.
Niombeeni uzuri uniondokee wa macho wa moyoni, utapona kwa jina la Yesu.
You shall be healed in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.